Ya ni tarehe 7. Bila shaka hii itakuwa ni tarehe 7 ya kwanza tangu tulipoingia mwaka 2025. Na ukaribisha mwanamichezo, tuzungumze michezo. Tunajua kwamba mbilinge mbilinge za klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho zinazidi kupamba moto kweli kweli. Tunajua kwamba wananchi Young Africans tarehe 12 wapo mzigoni kwa mara nyingine tena kuweza kuipambania nembo ya timu ya wananchi Young Africans, lakini pia kwenda kuipambania taifa, kutafuta alama tatu muhimu, alama tatu zitakazoweza kuwasababisha wao kutafuta nafasi ya kufuzu kutoka pale walipo na kwenda katika hatua ya robo finali. Maunga Junior niko hapa, lakini leo niko na Ima, huyu ni shabiki wa klabu ya wananchi Yanga. Tunajua kwamba kila mtu anapokuwa shabiki huwa na kitu chake ambacho alichowahi kuifanyia klabu yake, lakini leo Ima tutazungumza namna matumaini yake yaliyokuwepo kuelekea katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na namna timu ilivyo na kundi jinsi lilivyokuwepo. Lakini je, yeye katika harakati zake za ushabiki aliwahi kukutana na kitu gani ambacho tukajua kwamba kabisa huyu Ima ni mwana Yanga alialia kweli kweli. Bila kusahau napewa nguvu na Rhino Perfume, wauzaji wa manukato. Kwambie kwa wewe mtu smart ambaye muda wote unapenda kuwa fresh kabisa, basi nikwambie fika kwenye maduka ya Rhino Perfume ambayo linapatikana pale Tabata Bima na lile la Kinondoni kwa Manyanya. Ngoja tuzungumze na Ima tujue ana nini cha kutuambia siku ya leo kuhusiana na timu ya wananchi Young Africans. Ima, uko vizuri?
Ewa, kama kawaida.
Ima umepoa sana.
Hapana, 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 sijapoa, niko poa kabisa.
Mwaka umeupokeaje bwana?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeufikia wote salama, alhamdulillah, tunashukuru hilo.
Kitu gani kikubwa ambacho wewe katika mwaka 2025 unapenda sana ukifanye?
Hamna mtu ambaye hana matarajio mazuri kwenye kila mwaka unaoanza.
Yeah.
Unapomaliza mwaka, unapiga mahesabu ya mwaka ulioisha.
Ndio.
Unaenda kuanza mwaka mpya, ni nini natakiwa nikifanye ili niweze kuwa mmoja wa watu ambao ni wanapenda mambo mazuri, maendeleo. Kila mtu anapenda maendeleo, so tunapambana kupata maisha mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza, cha kwanza uzima, mengine Mungu atajalia.
Bwana wananchi, mwaka 2025 umeanza kwa moto kweli kweli, yani kama gari ndio imewaka. Goli 3. TP Mazembe anapasuka katika dimba la Benjamin Mkapa. Haya matokeo wewe umeyapokeaje kwanza?
Kwanza mimi nilitarajia matokeo yale kwa siku ile.
Goli 3.
Mimi nilitegemea, na ile tatu zilikuwa chache. Kwa mimi niona zilikuwa chache kwa sababu mechi tuliocheza nao kule Lubumbashi, yani kilichotokea ni kwamba sio wenyewe tu, ni kama kuna kauzembe tulikafanya, lakini mechi tulistahili kushinda.
Ndio.
Ila Kongo tulistahili kushinda.
Ile mechi ya Kongo.
Kama uliangalia mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 70 hivi, tulikuwa tumemaintain mchezo vizuri sana, lakini sasa sijajua kilichotokea. Ni kama Yanga walikata moto.
Wewe mkawavutia kasi mkasema watakuja Bongo.
Na ilikuwa lazima wafungwe. Yaani ile mechi ilitokea tu bahati mbaya tu tukatoa sare. Japokuwa tulikuwa tunaenda kupoteza, lakini Mwenyezi Mungu akatupa nguvu tukapata goli moja, tukapata sare. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini ile mechi tulistahili kushinda.
Baba pila gusa achia. Gusa achia twende kwao. Ni mpira ambao mnaonyesha kweli kweli, mpira ambao wananchi mnavimba.
Yani ulikugusa. Mpira mzuri. Hata mwenyewe umeangalia hata ile mechi ya juzi yenyewe tuliwafunga goli 3.
Ndio.
Ni mpira ambao yani hamna kukaa na mpira. Hatutaki biashara ya kukaa na mpira sekunde 5.
Yeah.
Ni unagusa mpira unamwachia mwenzako, tunaondoka kwao. Hatutaki mbili. Shida yetu matokeo. Hatutaki kujua umecheza mpira vizuri au vibaya. Shida yetu ni matokeo. Unajua katika nani sasa hivi hatua tuliopo sasa hivi ni kutafuta pointi. Na si kuangalia umecheza vipi. Tunaangalia umepata pointi 3 tusonge mbele. Hicho ndo cha muhimu. Kwa hiyo
Wewe katika ule mchezo dhidi ya TP Mazembe, wewe mchezaji gani ambaye alikukosha zaidi kwamba namna ambavyo anacheza wewe ulipenda?
wachezaji watatu, Aucho, Mzize na Pacome.
Nani nani? Kwa nini watatu na sio wale wengine?
Yaani timu inajumuisha wachezaji 11, lakini tunazidiana uwezo, sio? Tunasaidiana, lazima uwezi kuwa bora bila kutegemea wengine. Kwa hiyo ili uwe bora lazima umtegemee mwenzako. Umeona? Yaani ili mwenzako afanikiwe lazima utumike kama daraja. Kwa hiyo wale wengine walitumike kama daraja kuwafanya wenzao waonekane bora. Pacome, Aucho na Mzize. Yaani bonge ya mchezo, wamecheza mchezo mzuri sana.
Maneno yamekuwa mengi sana kwamba wananchi Young Africans hawawezi kufuza kwenda katika hatua ya robo finali. Wewe ili unalizungumziaje?
Mimi naamini utafuzu. Naamini utafuzu kwa sababu ukiangalia tuna mechi moja nyumbani.
Ndio.
Yule tunayecheza naye alitufunga kwao, lakini ile mechi kutufunga kama kulikuwa kuna uchawi ndani yake. Sababu ukiangalia mechi yote tumeicheza vizuri, dakika za mwisho tunakuja kupoteza mchezo. Umeona?
Wewe Waarabu na waweza wale?
Sasa tumemfunga mwenzake huko finali, tumemfunga pale nyumbani Sembuse yule.
Sasa wenzako wanasema nyinyi hamupiti. Yaani Young Africans kutoka katika hatua ile kwenda hatua nyingine ni punda kupenya kwenye tundu la sindano.
Unajua sisi ni watani na hawezi kuja mshabiki wa timu ya mbao au wa labda Mbeya City huko aje akwambie eti Yanga apiti. Ni mshabiki wa Simba peke yake ndio anaweza kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini ni mashabiki wa Simba ndio wanaongea kitu ambacho hata sisi wenyewe upande wa pili tunazungumza kuhusu wao.
Ndio.
Wana pointi 9, wa pointi 9 sio Simba eh?
Yeah, Yanga 9.
Ambao ukiangalia kiuhalisia ni kama almost kama 80% wameshafuzu. Ni hapo nimebaki pointi 1 ama 3 waondoke, sio? Na wataipata naamini kwa sababu wana mechi moja nyumbani. Kwa hiyo sisi pia kwa sababu tayari kuna kitu mwanga tumeona na 100% tunaenda kufuzu kwa sababu ya yani ile morali kuanzia mashabiki mpaka wachezaji tunaenda kufuzu.
Mimi nataka kujua kwamba unajua kila mtu wakati anashabikia huwa kuna kitu ambacho yeye alishawahi kukifanya kwamba huyu jamaa afanya kitu fulani kwa ajili ya Young Africans. Wewe tukio gani ambalo huwezi kuja kulisahau katika maisha yako yote tangia uanze kushabikia klabu ya wananchi Young Africans?
Ndugu yangu sikufichi. Kwanza Yanga nimetoka nayo mbali sana.
Mbali sana.
Mbali sana. Nimeanza kushabikia Yanga inawezekana sio siku nyingi, lakini kwenye 2002 kama na 3 kama sikosei. Nimeanza kujitambua ndo nimeanza kushabikia Yanga, lakini ilikuwa ndo ile kwamba huko nyumbani ni Yanga Yanga, lakini nianza kujitambua ndo kaanza ku. Kwa hiyo ni matukio mengi, lakini kuna tukio moja ambalo hilo kwenye maisha yangu siwezi kusahau, lilifanya nikanunua dishi la Azam nikaweka nyumbani.
Acha.
Sikufichi.
Ilikuwaje?
Nakumbuka ilikuwa kwenye tarehe 7 kama siku ya leo Hivi mwezi wa kwanza. Yes. Yes. Leo umenipatia. Leo umenipatia. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa kwanza. Ilikuwa ni mechi ya Azam na Yanga.
Ndio.
Ilichezwa saa 2:15 usiku.
Yeah.
Nadhani ilikuwa ndo kumalizia kundi, ilikuwa kundi B. Ile mechi bwana tulifungwa 4.
Nne.
Ila 4 ilikuwa so issue. Sawa eh?
Ndio.
Issue ilikuwa ni goli la tatu.
Ilikuwaje?
Goli la tatu lilifungwa na kama sikosea alikuwa anaitwa Joseph Maundi.
Ndio.
Goli la tatu kwenye dakika kama ya 80 hivi.
Yeah.
Ile goli alilifungia karibia katikati ya uwanja.
Kwa juu.
Kapiga mbali. Nadhani assist kama so Shua Boy alitoa ile ni bahati. Kama so Shua Boy ni bahati alitoa ile assist. Alipigia goli katikati ya uwanja. Akamfunga, golikipa alikuwa Deogratias Munishi Dida.
Ndio.
Mwanangu lile goli lilivyofungwa tulikuwa tushafungwa 2. Ikawa nimehesabu tu hii mechi tumepoteza, lakini ile la tatu nilikuwa nimekaa bandani nikapigiwa, yani nikasikia kelele huko nyuma, watu walinyenyuka mpaka kudandia kupanda juu kwenye mabenchi. Kuna bwana mdogo chali yangu sana, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana utani na mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nikifunguaga Simba na Yanga nilikuwa natembeaga na panga.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa natembea na panga, sitaki mazoea. Sasa yule bwana akaja kanidandia, sasa ile ushabiki nikamwambia mwanangu wewe shangilia lakini usiniguse, wewe piga kelele uwezavyo.
Kakudandia. Funga.
Lakini mwamba hakuelewa mwanangu.
Siguse.
Mwanangu alinigusa, alivyonigusa pale mabegani, kugeuka huku nyuma, nilimpiga bonge ya kipepsi. Oya. Nilimpiga bonge ya kipepsi, mwanangu alienda kuanguka chini, kumbe mwamba kazima.
Acha.
Alizimia yule jamangu.
Ikatokea nini sasa baadaye?
Alizimia, alivyozimia yule bwana kulitokea ile, kwa sababu tunafahamika ile sehemu. Kwa hiyo sikujua kilichoendelea pale. Yaani hata ukiniambia nilitoka tokaje kwenye ile banda, kwa sababu nilikuwa nazuiliwa, lakini nilipata nguvu nikatoka. Nikatoka nikawasha pikipiki. Stendi ya kwanza nyumbani mwanangu, sikufichi. Stendi ya kwanza nyumbani nikachukua begi nini. Kile takataka zile vyeti vyeti tu ndo niliviwaza tu. Mimi sikuwaza mambo mengine, nichukua hela na vyeti tu mgongoni kibati. Sasa mjua tayari nishaua.
Wapi ukaenda?
Mimi niliondoka tu nikasema nataka kutua ndo huko huko, mimi mchawi mafuta kule kwenye pikipiki yangu.
Kwa mwisho wa siku taarifa ikawaje hiyo jamaa?
Taarifa nimeipata nikiwa Boma Ng'ombe. Nilikuwa natokea Moshi kwenda, nilikuwa nimeshaunga barabara kwenda Arusha. Niko Boma ndo napigiwa simu, bwana huyu mgonjwa kapelekwa hospitali. Bahati nzuri hospitali iko karibu na ile eneo tulikuwa tunaangalia mpira.
Ndio.
Ndo nikapigiwa simu nikamwambia sema mwamba kidogo sasa hivi ana nafuu. Bahati nzuri ilikuwa ni watu ni familia tuseme nyumba hii hapa na hapo nyuma. Kwa hiyo ndo ile kitu kidogo ilisaidia, lakini nilijua nimemuua yule bwana. Na tangia pale sikufichi nilipigwa marufuku.
Ndio.
Hamna banda lolote ambalo niliruhusiwa kuangalia mpira Moshi mjini. Banda lolote unalojua wewe la mpira Moshi mjini, hamna banda niliruhusiwa kuangalia mpira. Ile nikapigwa block sehemu yote nikienda nikamwambia huyo huyo bandani asiingie, asiangalie mpira.
Ukapigwa.
Kwa hiyo ile kitu iliniumiza moyo sana, pia ilinifanya nijute, na pia nilishikwa na hasira, nikaenda nilikuwa na kaela kangu mfukoni. Nikaenda dukani nikanunua dishi la Azam, nikaweka ndani TV, nikanunua redio, yani hasira. Kwa hiyo nikawa mechi naangalia nyumbani. Lakini kilichofuata yule yule ambaye nilimpiga ndo alikuwa anakuwa wa kwanza kuja kuangalia TV nyumbani kwangu. Umeona? Ila sasa ile kesi sasa ilipoishia, Ile kesi niliondoka sikurudi kwa sababu usimwamini mtu.
Ndio.
Nijua kwa sababu pengine ni mtego kutokana kwamba nishampiga yule jamaa kazimia, labda kumetokea lingine kwa anatafutia mtego nirudi, sikurudi.
Bwana, lolote la kumalizia kwa mashabiki wa wananchi Young Africans kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Watu wanakuwa na matumaini kwamba nyie mtaenda kutembea Kitonga kwa sababu jamaa wameshafuzu, nyie mnaweza mkapita. Matumaini kwa wewe yako vipi?
Wale jamaa wagumu.
Ngumu sana.
Wale jamaa ni wagumu, ila ninachoamini tusitake matokeo moja kwa moja.
Ndio.
Tupambane kwanza kutafuta hata sare. Ila huo atakayekuja hapa ndo tumuue. Yeye tupambane vyovyote tutakavyokuja. Kama tutamfunga sawa, hiyo ni option ya pili, lakini ya kwanza kabisa tupate sare, kwa sababu tukisema tufunguke tucheze na yule bwana, unaweza kushangaa tumefungwa, sasa ndo matumaini yatazidi kupotea zaidi.
Pigwa vijembe sana mtaani.
Vijembe si issue. Unajua tumeanza kusema miaka mingi tulifungwaga 5 na Simba. Yaliongeleka mambo mengi sana. Umeona? Na ukitaka nimeshawahi kusema siku moja. Wanaopiga kelele wengi wao ukigundua hawana kadi ya wanachama. Umeona wengi wao piga kelele. 80% ya mashabiki wa Simba. Ili narudia tena nishawahi kusema chupa zinapooza. Angalia siku mechi ya Simba na Yanga tukifungwa sisi Yanga, uone mtaani walevi wanakuwa wengi.
Ukisema chupa inapooza unamaanisha nini?
Kwa mtu mwenye dimbila anajua chupa zinapoza, mashabiki wa Simba 80% chupa zinapoza, wachache tu wenye akili timamu. Amini kwamba mimi sikufichi. Wewe kwanza ukimwangalia mfano Kisugu, ukimwangalia unamuonaje? Ukimwangalia Kisugu.
Kisugu yuko vizuri huyo? Ah, wewe yuko vizuri yule.
Ile dishi ile Star Times ile. Ile dishi limeyumba. Ile dishi limeyumba. Kuna yule mwingine anaitwa CGB. Yule si ndio kichaa kabisa.
Jibii kweli?
Sasa GB unamuonaje? Mimi sifichi, mimi nakwambia mimi sifichi.
Mimi naona yuko vizuri.
Nishawahi kusema GB yule wakienda kumpima vizuri hospitali wanaweza kukutana na tatizo. Nataka wapelekwe Mirembe akakata miezi 6 kidogo ndo atoke. Yule GB yule ana tatizo, GB 64 ana tatizo.
Jibii huyu huyu.
Hata hii taarifa imfikie. Ana matatizo na narudia tena kauli yangu, 80% ya mashabiki wa Simba chupa zinapooza. Sasa mtafute mtafsiri wa Kiswahili fasaha atakwambia maana ya chupa kupooza ni nini.
Chupa kupooza. Bwana, mimi nitajifanyia kazi.
Wewe lifanyie kazi utajua kwa nini.
Bwana, lolote la kushare la mwisho kutoka kwenda kwa mashabiki, tumalize na ila hapo. Lolote lile ambalo nataka kushare kwa mashabiki.
Mimi nachoomba tu tuwe wamoja, tushikamane, tupendane, tujitokeze uwanjani, hasa mechi ya mwisho.
Yeah.
Hiyo nyingine huko watu watakuwepo.
Yeah.
Sawa, tutashabikia huku na tutawatia moyo mashabiki zetu. Naamini pengine Jangwani pale kutawekwa skrini kama kawaida yetu, tunaenda kuangalia mechi pale. Tutatiana moyo, tutajitoa kwa ajili mechi ya mwisho. Nadhani hata hao wanaoshughulika na uwanja wa Taifa watatusamee kidogo kwa sababu tuta overdose. Sio chini ya mashabiki 70,000. Sasa itakuwa ndio 60,000.
Wakati mechi ya juzi mlikimbia uwanjani.
Ile bana tulikuwa tushapoteza matumaini wengi. Wengi tumeshinda, lakini pale sasa ndio matumaini yaliporudi. Kila mtu atakimbilia uwanjani mechi ijayo. Niamini mimi, ule uwanja unajaa.
Ule.
Ule uwanja unajaa.
Usipoja?
Nitatoa hela mama yangu.
Usipoja?
Kamera mbele ya kamera hii, Mpenja TV.
Usipoja?
Uwanja usipojaa ndio ndio 50,000.
Shingapi?
50,000 usena najua ninapopatikana.
Full house.
Fulo na zaidi ndio maana kwamba tusamee wenye uwanja, hatutavunja viti. Hatutavunja viti. Kwa sababu wengine furaha sijui kelele zikipitiliza wanavunja viti. Sisi hatuvunji viti. Sisi tutakachokifanya sisi ni kujaza uwanja na vingine tutashikana tu, hata tutasimama tu, hata tusikae tutoshe.
Huo mchezo wa mwisho.
Mchezo wa mwisho tunajaza full house na nyongeza kidogo.
Nitakutafuta popote ulipo.
Usipojaa, isipojaa. Mimi siaidi hela nyingi kama mwalimu bwana. Mimi 50,000.
Cash money.
Keshi siongee mara mbili, nifuate. Huyu anapajua ofisini, Huseni. Njoo chukua 50,000 uwanja usipojaa ule. Tunaujaza full house.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Ila samani, ila naomba tu weekend watuwekee kwa sababu siku za kazi wengine tuko kazini.
Ah, hiyo haijalishi wapi.
Sasa hapo sawa, uje uchukue 50,000. So kesi. Uje uchukue 50,000.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana ndugu yangu.